Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Yanga inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania, tunaona kwa sasa imekuwa na misukosuko ya hapa na pale, hususani kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Amekuwa ni kitendawili kikubwa sana katika klabu ya Yanga, lakini unavyoambiwa Yanga wamekuja na suluhisho ama wameweza kumpata mbadala wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayefanya vizuri katika ligi ya kule Kongo. Tuisila Kisinda ni moja kati ya jina ambalo limetajwa sana Jangwani, na inavyosemekana kwamba mchezaji huyu tayari ameshaweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, na kinachosubiriwa tu ni usajili ufunguliwe na ndipo mchezaji huyu aweze kutua katika klabu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda basi ni winga hatari sana katika klabu ya AS Vita na akiwa anaichezea nchi ya Kongo. Lakini mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanasifika sana kwa kukimbia na anajua mpira sana kama alivyo Bernard Morrison. Unavyoambiwa huyu ni kiboko wa Morrison kabisa, kwa sababu ni winga ambaye anajua mpira kwa kweli na hana maringo kama Morrison. Kwa hiyo unavyoambiwa Yanga wameweza kumpata mbadala wa Bernard Morrison ambaye atakuja kuisaidia timu hiyo kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika ligi kuu, ili kuhakikisha kwamba katika msimu mpya watakata tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika chini ya udhamini wa JSM ambao wao ndio wanawezesha masuala ya usajili. Ukiachana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, basi Yanga kwa sasa unavyoambiwa wamejikita ama tayari wameshamchukua beki namba 3 anayefahamika kwa jina la Eric Rutanga. Eric Rutanga ni mmoja kati ya wachezaji wanaocheza katika klabu ya Rayon Sport ya kule Rwanda, lakini unavyoambiwa klabu ya soka Yanga tayari imeshaweza kumchukua beki huyu kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao kwa ajili ya kushiriki ligi kikamilifu, ligi kuu nchini Tanzania. Unavyoambiwa Eric Rutanga tulimwona hata kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha akiwa na mdogo wake, na mdogo wake aliweza kuvaa jezi ya njano. Hii inaonyesha kwamba kabisa kuna uwiano fulani kati yake yeye na Yanga, na dili hilo tayari limeshakwenda fresh. Kwa hiyo unavyoambiwa basi usajili ukifunguliwa, mmoja kati ya wachezaji ambao wataanza kutua Jangwani ni Eric Rutanga ambaye anacheza fullback namba 3 na timu ya taifa ya Rwanda, ambaye anafanya vizuri sana. Ni mmoja kati ya mashambuliaji ambao wanajua kupandilisha mashambulizi, pia ana defense, yani anazuia vizuri. Ukiachana Eric Rutanga, basi unavyoambiwa mchezaji mwingine anatokea pale pale Rayon Sport. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Ali Niyonzima. Ali Niyonzima ni raia wa Rwanda, anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, na Yanga wamefanya yote kutokana na sakata la Papi Kabamba Tshishimbi ambaye kuna tetesi kwamba mchezaji huyo anataka kuondoka na hajasaini mkataba mpya. Kwa hiyo unavyoambiwa mbadala wake ama mrisi wa pale Jangwani katika safu ya kiungo mkabaji basi ni Ali Niyonzima ambaye ana sifa ya kukaba sana. Kiungo huyu ni mmoja kati ya viungo hatari sana katika ligi ya pale Rwanda, na tunamwona ameweza kuisaidia klabu ya Rayon Sport kufanya vizuri sana katika ligi kuu ya pale Rwanda. Na tunamwona mchezaji huyu Haruna Niyonzima kwa sasa, Ali Niyonzima anafahamika sana na amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Basi tunaonyeshe maoni yako hapo kutokana na sakata hili. Je, wewe kwa upande wako utampokea Ali Niyonzima ama unataka kumuona mchezaji gani pale Yanga anakuwa wa kwanza kutua katika klabu ya soka Yanga? Je, tuambie ni Tuisila Kisinda au tuambie ni Ali Niyonzima ama unataka kumuona mchezaji anayofahamika kwa jina la Eric Rutanga akivaa uzi wa njano pale katika klabu ya soka ya Yanga? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusitu ni usubscribe pia utani on notification kwa ajili ya kupokea matukio exclusive katika chaneli yetu. Asante, bye bye.